Miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
Mwaka 2010 ulikuja kama ndoto ya kutisha kwa raia wa Venezuela. Taifa ambalo zamani liliwahi kuwa miongoni mwa mataifa tajiri zaidi huko Amerika ya Kusini, kwa sababu ya kuwa na akiba kubwa zaidi ya mafuta duniani. Kwenye mitaa ya Caracas, miji ya Maracaibo na Valencia, mamia ya watu walishuhudia miujiza ya kiuchumi ikigeuka kwa jinamizi la karatasi za kifedha zisizoweza hata kununua mkate. Hii ni hadithi ya taifa iliyoteleza kutoka kwenye utajiri mkubwa hadi kwenye njaa kali, kwa sababu ya jambo moja kubwa, nalo ni mfumuko wa bei uliofika zaidi ya asilimia milioni 1, kiasi ambacho pesa ilikoma kuwa pesa. Chanzo cha mfumuko wa bei mkubwa huko Venezuela ni ipi? Simulizi hii haiwezi kuanza bila kumtaja Hugo Chavez, rais wa Venezuela kuanzia mwaka 1999 hadi kifo chake mwaka 2013. Chavez aliingia madarakani kwa ahadi za kuwakomboa maskini na kuleta usawa nchini. Alitegemea pato la mafuta kufadhili miradi ya kijamii kama vile elimu bure, afya na ruzuku za chakula. Hii ilileta matumaini mapya kwa raia wengi, lakini pia iliweka taifa kwenye utegemezi mkubwa wa mapato ya mafuta. Mwaka 2014 bei ya mafuta duniani ilianza kuporomoka vibaya. Hii ilikuwa pigo kubwa kwa uchumi wa Venezuela kwa sababu mafuta yalichangia karibu asilimia 95 ya mapato ya fedha zote za kigeni. Na kwa kuwa uzalishaji wa kuingiza pato la taifa haukuwa umejikita katika sekta nyingine, taifa lilikosa fedha za kigeni kununua bidhaa kutoka nje. Serikali ilianza kuchapisha fedha nyingi ili kufidia naksi ya bajeti. Hazina ya taifa haikuwa na uwezo kufidia matumizi ya umma, hivyo fedha mpya zilichapishwa bila kuwa na thamani halisi nyuma yake, yani backing, na hii ikawa chanzo kikuu cha mfumuko wa bei. Kwa kawaida mfumuko wa bei ni kitu ambacho hakiepukiki, na mara nyingi unapanda taratibu, labda kwa asilimia 10 mpaka 20 kwa mwaka au hata chini zaidi. Lakini kwa Venezuela ilifikia mahali ambapo bei zilipanda kwa asilimia elfu kadhaa ndani ya siku chache. Kwa mfano, gari la kampuni A ilikuwa likiuzwa labda kwa milioni 10 za Bolivar mwezi huu, lakini mwezi uliofuata bei ilifikia milioni 100 kwa gari hiyo hiyo. Lakini pia wananchi walianza kutumia mizani kupima pesa badala ya kuhesabu, kwa kuwa Bolivar ilikuwa haina tena thamani. Maduka makubwa yakawa na shida balaa.
kwani bidhaa hazikuweza kuagizwa kutoka nje kutokana na uhaba wa fedha za kigeni. Serikali ilijaribu kudhibiti hali hiyo kwa kuweka viwango vya bei elekezi, yani price controls, lakini hii iliwakatisha tamaa wauzaji na wazalishaji na kusababisha uhaba mkubwa wa bidhaa muhimu kama vile chakula, mafuta ya kupikia na dawa. Lakini pia hali hii ilisababisha soko la magendo kustawi, ambapo bidhaa hizo ziliuzwa kwa bei ya juu mara 10 zaidi. Kwa raia wa kawaida, pesa ilikoma kuwazana kubadilisha na thamani. Mishahara ilikosa maana, pensheni zikawa takataka na familia nyingi zilishindwa hata kununua mkate. Miji ikashuhudia watu wakihamia nchi jirani kama Colombia, Brazil na Peru. Zaidi ya watu milioni 7 walikimbia Venezuela, wakisafiri kwa miguu, wengine kwa mabasi na hata baiskeli, kutafuta mahali pa kuanza upya maisha. Wengine waligeukia biashara za Bitcoin na sarafu zingine za kidijitali ili kukwepa kupoteza thamani ya pesa. Wengine waliuza dhahabu za familia ili kupata chakula kwa siku chache. Hadi kufikia mwaka 2020, Venezuela ilikuwa imetoa sarafu mpya mara kadhaa, ikizidisha 0 hadi 8 kwenye sarafu ya zamani, lakini haikusaidia. Kwa kuwa tatizo halikuwa namba bali msingi wa kiuchumi usio imara. Tukio hili la Venezuela linafundisha mataifa mengine mambo muhimu kuhusu kulinda uchumi na fedha. Moja, usizidishe matumizi ya serikali pasipo pato halisi. Kukopa au kuchapisha fedha kunaleta mfumuko wa bei endapo pato la taifa haliongezeki kwa uwiano unaofaa. Mbili, tegemeo kwa sekta moja ni hatari. Kama Venezuela ilivyotegemea mafuta tu. Taifa lolote linalotegemea bidhaa moja linaweza kuyumba ikiwa bei ya bidhaa hiyo itaporomoka. Tatu, hifadhi ya fedha za kigeni ni silaha kubwa. Akiba ya dola au sarafu imara husaidia kuleta ustawi hata wakati wa misukosuko ya soko la kimataifa. Je, watu binafsi wafanye nini? Wekeza pesa zako kwenye mali zisizopoteza thamani kwa haraka, kama vile ardhi, dhahabu au hisa za makampuni madhubuti. Usitunze tu pesa zako benki. Mbili, tumia sehemu ya akiba kununua sarafu imara kama USD na kadhalika. Tatu, usihifadhi pesa nyingi kwenye sarafu inayoyumba. Badala yake tafuta njia ya kuilinda kupitia uwekezaji unaoendana na ukuaji wa mfumuko wa bei. Nne, kuwa na biashara au ujuzi unaotegemewa kwenye mazingira yote ya kiuchumi. Mwisho, Venezuela ilitoa somo kali kwa dunia nzima kuhusu hatari ya kupuuza misingi ya uchumi wa kweli. Taifa hili lilitufundisha kwamba pesa si karatasi tu bali ni imani. Imani hiyo ikivunjika kwa kuchapisha zaidi ya uwezo wa uchumi au kushindwa kutunza akiba ya taifa, pesa inaweza kupoteza maana kabisa. Na kwa mtu mmoja mmoja, njia bora ya kujiandaa ni kujielimisha, kufanya maamuzi ya kifedha ya busara na kuhakikisha akiba na uwekezaji viko katika maeneo yanayostahili misukosuko. Taifa lisilojifunza kutoka kwa Venezuela linaweza kurudia makosa hayo hayo. Mimi naitwa Ananias Edgar.